Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Amon Mandele. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau pia kuwashirikisha watu wengine. Leo tutakwenda kujifunza mambo matatu ambayo unatakiwa kuwa nayo makini katika maisha yako. Mambo matatu ambayo unatakiwa kuwa nayo makini katika maisha yako. Mambo matatu. Mambo matatu tu ambayo unatakiwa kuwa nayo makini katika maisha yako. Katika maisha yako. Na mambo matatu ni ya muhimu sana ambayo yatakusaidia wewe kufikia hatima ya maisha yako. Yatakusaidia wewe kufikia hatima ya maisha yako. Na kama utasikiliza kwa makini haya, utasikiliza kwa makini na kuyafanyia kazi, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Mungu atakwenda kukuinua, Mungu atakupa neema ya kufikia hatima maisha yako katika jina la Yesu. Cha msingi, utakaposikiliza na kuyatafakari, ukayafanyia kazi, lazima maisha yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa nalo makini katika maisha yako ni marafiki. Ni marafiki. Ni marafiki. Jinsi mtu yoyote yule alivyo, jinsi mtu yoyote alivyo ni matokeo ya watu ambao yupo nao mara kwa mara. Ni matokeo ya marafiki zake. Ni matokeo ya marafiki zake. Ni matokeo ya marafiki zake. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukatenganisha maisha yako na watu ambao upo nao mara kwa mara. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukatenganisha maisha yako na watu ambao unashirikiana nao katika mambo mengi. Ukitaka kujua tabia ya mtu, angalia marafiki zake. Angalia marafiki zake. Mimi nikitaka kujua tabia zako, ninaweza kutambua tabia zako kwa kuangalia marafiki zako. Kwa kutambua marafiki zako, kwa kuangalia marafiki zako. Kwa kuangalia marafiki zako. Watu makini hawafanyi urafiki na kila mtu. Watu makini hawafanyi urafiki na kila mtu. Na watu wengi ambao wamefanikiwa katika maeneo mbalimbali ni watu ambao wako makini na marafiki ambao wanakuwa nao. Na wako makini na watu ambao wanashirikiana nao katika mambo mengi. Katika mambo mengi. Amos 3:3, Amos 3:3, Amos 3:3 inasema hivi: je, watu wawili wawezeje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wasipokuwa wamepatana. Kwa hakuna namna ambavyo wewe unaweza kutushawishi kwamba wewe uweze kutushawishi kwamba upo na urafiki na watu fulani fulani au na mtu fulani fulani wakasema kwamba nyinyi hampatani. Mara nyingi watu ambao wanapatana huwa wanatembea pamoja. Mara nyingi watu ambao wanashare, wana vitu ambavyo vinafanana, wanatembea pamoja. Na ndio maana ni rahisi kutambua tabia ya mtu kwa kuangalia marafiki zake. Kumbuka nitangulia kusema watu wote watu walio makini huwa hawafanyi urafiki na kila mtu. Hawafanyi urafiki na kila mtu. Kumbuka mafanikio yako yanategemea kwa sehemu kubwa marafiki ulionao. Mafanikio yako katika huduma, mafanikio yako katika maisha yanategemea kwa sehemu kubwa marafiki ulionao. Marafiki ulionao ni watu wa namna gani? Marafiki ulionao ni watu wa namna gani? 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 Mara nyingi kama ukiona mtoto wako anatembea na wavuta bangi, kuna uwezekano mkubwa huyo mtoto wako pia ni mvuta bangi. Kama mtoto wako anatembea mara nyingi na mara kama mtu anatembea na walevi, kuna uwezekano mkubwa kabisa na huyo mtu atakuwa na yeye ni mlevi. Atakuwa ni mlevi. Anasema Amos 3:3 anasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipokuwa wamepatana? Watatembeaje pamoja? Watu wengi ambao wanakuwa pamoja, wanatembea pamoja, watu wengi ambao wanapanga mipango yao pamoja, mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo wanafanana, kuna vitu vingi ambavyo wanashare, na ndio maana wameshibana. Na ndio maana wameshibana. Mithali 13:20 inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Kwa lugha nyingine maana yake ukienda pamoja na wapumbavu na wewe utakuwa wapumbavu. Ukienda pamoja na wenye tabia mbaya na wewe utakuwa na tabia mbaya. Ukienda pamoja na wavuta bangi kuna uwezekano mkubwa na wewe pia ukawa mvuta bangi. Ni issue tu ya muda.
Ni issue tu ya muda. Ni issue tu ya muda. Ni issue tu ya muda. Watu wengi walio makini, watu waliofanikiwa katika maisha yao ni watu ambao walikuwa makini na marafiki zao. Ni watu ambao walikuwa makini sana na marafiki zao. Makini sana na marafiki zao. Biblia imeweka wazi kwamba ukitembea na wenye hekima utakuwa na hekima. Maana yake ukitembea pia na matajiri kuna uwezekano kubwa na wewe ukawa tajiri. Ukitembea na watu waliofanikiwa kuna uwezekano mkubwa na wewe ukafanikiwa. Na wewe ukafanikiwa. Na wewe utafanikiwa. Usifanye urafiki na mtu ambaye hawezi kukusaidia kufikia malengo yako. Usifanye urafiki na mtu ambaye hawezi kukusaidia kufikia hatima ya maisha yako. Usifanye urafiki na mtu ambaye atakufanya wewe usifikie ndoto zako. Ndoto zako. Ndoto zako. Mithali 27:17 inasema chuma hunoa chuma. Huwezi kukuta chuma kikanoa bua. Chuma hakiwezi kunoa mti. Chuma hunoa chuma. Kwa watu wanaofanana huwa wananoana. Watu wanaofanana huwa wanasaidiana kufikia ndoto zao, kufikia malengo yao. Chuma hunoa chuma. Na ndio maana matajiri, marafiki hutembea na matajiri. Waliofanikiwa hutembea na waliofanikiwa. Na waliofanikiwa. Waliofanikiwa. Hakuna tajiri ambaye utamkuta anatembea na watu ambao hawajafanikiwa. Tajiri anatembea na mtu ambaye ni tajiri. Na kila wanapokaa pamoja wanashirikishana mawazo, wanapeana mawazo ambayo wanafanya wanazidi kusonga mbele zaidi, yanafanya wanazidi kupiga hatua zaidi. Kutembea na watu waliofanikiwa katika huduma, iwe ni mchungaji aliyefanikiwa, na wewe lazima utafanikiwa katika huduma. Tembea na watu ambao watakusaidia kufikia ndoto zako. Tembea na watu ambao watakusaidia wewe kufikia lengo lako. Kama ni mwanafunzi, tembea na watu ambao, fanya urafiki na wanafunzi ambao wako serious na masomo. Wako serious na masomo. Usifanye urafiki na wanafunzi ambao wanapoteza muda. Usifanye urafiki na wanafunzi ambao wanapoteza muda, hawako serious na masomo. Hawako serious na masomo. Hautafikia malengo yao. Utapata sifuri kama wao. Utafeli kama wao. Tembea na watu ambao watakusaidia kufikia malengo yako. Kama unataka kufika mbali, usifanye urafiki na kila mtu. Kama unataka kufika mbali katika maisha yako, usifanye urafiki na kila mtu. Na Mungu akutenganishe na marafiki wabaya katika jina la Yesu. Mungu akutenganishe na marafiki wanaokuwa na watu ambao wanakukatisha tamaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa watu wengi walivyo ni matokeo ya marafiki walio nao. Ni matokeo ya watu ambao wapo nao mara kwa mara. Ni matokeo ya watu ambao wanatembea nao mara kwa mara. Mara kwa mara. Kama wewe unataka kufika mbali, lazima uwe makini na marafiki ulio nao. Kama wewe unataka kufikia hati, kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, lazima uwe makini na marafiki ulio nao. Kwa jambo la kwanza la kuwa nalo makini katika maisha ni marafiki. Ni marafiki. Lazima uwe makini na marafiki unaotembea nao. Lazima uwe makini na watu ambao unakuwa nao mara kwa mara. Mara kwa mara. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuwa nalo makini ni vitabu tunavyosoma. Vitabu tunavyosoma vina mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Vina mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu mkubwa anaitwa David Oyedepo kwamba alisoma vitabu vya Kenneth Hagin akawa kama Kenneth Hagin. Akawa kama Kenneth Hagin. Akawa Kenneth Hagin. Kitu gani kilichomfanya akafanana na yule? Ni kwa kusoma vitabu. Kwa unaweza kusoma vitabu ambavyo vinaelezea mambo ambayo hayakujengi na wewe ukawa hivyo hivyo. Huwezi kutenganisha mtu alivyo na vitabu anavyosoma. Na vitabu anavyosoma. Wewe unasoma vitabu vya namna gani? Unasoma vitabu ambavyo vinachochea kile kilichopo ndani yako, unasoma vitabu ambavyo vinakufanya wewe ufikie kule ambako Mungu alikusudia ufikie. Ama unasoma vitu ambavyo havina mchango kwenye maisha yako. Unasoma vitu ambavyo vina mchango kwenye maisha yako. Kwenye vitabu tunapata maarifa. Maarifa ya biashara. Kwenye vitabu tunapata maarifa, maarifa kwenye utumishi, maarifa ya kilimo, maarifa ya vitu mbalimbali, maarifa ya ufugaji tunapata kwenye vitabu. Kwenye vitabu. Wewe ni mfugaji, basi soma vitabu ambavyo vitakuelezea kwa habari ya ufugaji. Wewe ni mjasiriamali, soma vitabu kwa habari ya ujasiriamali. Wewe ni mtumishi wa Mungu, soma vitabu vya utumishi wa Mungu. Soma vitabu vya utumishi wa Mungu. Utakuwa kama hao watumishi. Utakuwa kama watumishi. Mithali 4:7 inasema kwamba bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Sasa tunajipatia ufahamu wapi? Tunapata ufahamu kwenye vitabu, tunapata maarifa kwenye vitabu. Shida ni pale ambapo watu wengi wanasoma vitu ambavyo sio msingi. Watu wanasoma kama ni magazeti, wanasoma magazeti ya udaku, magazeti ya udaku, magazeti ya udaku. Soma kitu ambacho kitakusaidia wewe kufanya kile ambacho Mungu alikusudia ufanye hapa duniani. Kumbuka kwamba hatukuja duniani kwa bahati mbaya. Hatukuja duniani kwa bahati mbaya. Tulikuja kwa kusudi, na tunahitaji kufanya kusudi lile ambalo Mungu alituitia. Watu walivyo ni matokeo ya vitabu wanavyosoma. Watu wengi waliofanikiwa kwenye maeneo mbalimbali ni matokeo ya kusoma vitabu vya watu waliofanikiwa. Ni matokeo ya kusoma vitabu vya watu waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa kwenye utumishi wa Mungu ni matokeo ya kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu waliofanikiwa. Kuna watu wengi ambao yamkini huwezi kukutana nao uso kwa uso. Inawezekana kijiografia uko mbali na wewe, lakini vitabu vyao vipo. Na ukisoma na kutafakari na kufanyia kazi, utapata matokeo ambayo waliyapata. Utapata matokeo ambayo waliyapata. Hivyo ni vyema kuwa makini na vitabu unavyosoma. Ni vyema kuwa makini na vitabu unavyosoma. Soma vitabu vitakavyokusaidia kufikia ndoto zako. Soma vitabu ambavyo vitakujenga katika eneo ambalo wewe unatamani, unalifurahia kulifanya. Unatamani kulifurahia kulifanya, lakini unafurahia pia unahitaji kujifunza mambo mengi zaidi. Mafanikio ya kiroho na ya kimwili, mbali na mambo mengine, yanategemea vitabu unavyosoma. Kwa jinsi mtu alivyo, kwa sehemu pia ni kutokana na vitabu anavyosoma. Kwa kama wewe ni mtu ambaye uko makini, lazima uwe makini na vitabu ambavyo unasoma. Na vitabu ambavyo unasoma. Lakini pia jambo la tatu la kuwa nalo makini ni maneno tunayosikia mara kwa mara. Watu wengi wamekatishwa tamaa kwa maneno. Watu wengi wamekatishwa tamaa kwa maneno. Wameacha kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia wakifanye kwa sababu ya maneno waliyosikia. Marko 4:24 akasema, Marko 4:24, Marko 4:24, Marko 4:24 anasema kwamba msidanganyike. Marko 4:24 anasema kwamba angalieni msikialo. Angalieni. Yesu akawaambia angalieni msikialo. Angalieni msikialo. Angalieni msikialo. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza na kuwa na kitu kizuri ambacho unatamani kukifanya, lakini kwa sababu ya mazungumzo unayosikia, kwa sababu maneno unayosikia yanaweza kuharibu kile kitu kizuri kilichopo ndani yako. Lakini pia kumbuka pia Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Vitu vingi ambavyo unavisikia mara kwa mara, sio muda mrefu utaanza kuviamini. Utaanza kuamini. Kiwe ni kibaya, kiwe ni kizuri. Kama unakisikia mara kwa mara, sio muda mrefu utaanza kukiamini. Utaanza kukiamini. Kila unachokisikia mara kwa mara kina athari kubwa kwenye maisha yako. Kina athari kubwa kwenye maisha yako. Watu wengi jinsi walivyo ni matokeo ya vitu ambavyo wanavisikia mara kwa mara. Ni matokeo ya maneno ambayo yanasikia mara kwa mara. Ni matokeo ya mazungumzo ambayo wanayasikia mara kwa mara. Ni rahisi kuamini unachokisikia mara kwa mara. Ni rahisi kuamini unachokisikia mara kwa mara. Unachokisikia mara kwa mara kinaweza kubadilisha tabia zako, kinaweza kubadilisha mwenendo wako, kinaweza kubadilisha mtazamo wako. Na ndio maana ni hatari kubwa sana kukaa na watu ambao wana maneno ya kukatisha tamaa mara kwa mara. Ni vyema kukaa na watu ambao wana maneno chanya. Ni vyema kukaa na watu ambao wana mtazamo chanya, na kila wakitamka neno ambalo linakutia nguvu, linakuinspire kusonga mbele. Na kuinspire kusonga mbele. Watu wengi wamekatishwa tamaa na maneno. Watu wengi wamekatishwa tamaa na maneno. Na maneno. Kwa jinsi mtu alivyo ni matokeo ya maneno anayosikia mara kwa mara. Ni matokeo ya maneno anayosikia mara kwa mara, ni matokeo ya vitabu anavyovisoma, lakini ni matokeo ya marafiki alionavyo. Kwa haya mambo matatu lazima uwe makini nayo. Uwe makini na marafiki ulionao, uwe makini na vitabu unavyosoma, uwe makini na maneno unayosikia mara kwa mara. Usikae maeneo ambao watu wanazungumza maneno ya kukatisha tamaa. Usikae na watu ambao wana mtazamo chanya au wana mtazamo hasi katika mambo mengi. Wana mtazamo hasi katika mambo mengi. Hiyo roho itakuvaa na wewe. Utajikuta na wewe unakata tamaa, huoni chochote cha kufanya. Huoni chochote cha kufanya. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie, Akuunganishe na marafiki sahihi, akuunganishe na marafiki sahihi, akuunganishe na vitabu sahihi, lakini pia akutenge na watu wenye mitazamo chanya, akutenge na watu wenye maneno ya kukatisha tamaa, akutenge na watu wenye mazungumzo maovu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama umebarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Mungu akubariki.